Good evening and welcome to Uliza Daktari. I am your host, Dr. Lauren Mengesa, yani Daktari wa Kina Mama. I am based at Akira Care under the Nairobi Hospital. Now, tomorrow is the World Heart Day. And to mark this special occasion, we are joined by our sponsors this week, the Aga Khan University Hospital. Now, the Aga Khan University Hospital is a center of excellence that is accredited for the management of heart attacks internationally. This is a facility that has taken its time to invest in world-class treatment options and ability to do very complex surgeries when it comes to the matters of the heart. Now, to tell us more about this, they have sent us one of their very best. We have on set today an associate professor of medicine and a cardiologist, Daktari Mzee Ngunga. Karibu sana.
Hello, viewers.
You're very welcome to the show today.
Thank you, Daktari.
Now, heart attacks ama mshtuko wa moyo is one of the most scary and complicated cases that one can encounter in medicine. And to share their story with us is Eva, who's coming up shortly.
I did have a heart condition, or still have a heart condition, because it doesn't quite go away. And how did it start? Oh, I'll not say it was one day. I'll say that one day I'm going for a meeting, and as I usually do, I take the stairs. And on that day, 2 flights of stairs, and I couldn't breathe. And it made no sense because there was no build-up. It was just that one day. So I climb the stairs, I reach the second floor of wherever I was going, and I have to first of all pause to get my breath back. So the stairs was the first indication. Then I'm like, okay, maybe I've put on some weight. I need to start walking. So I start to walk. I used to walk about 3 kilometers. Slowly by slowly, I'm doing less and less kilometers because of the amount of stress on my breath. And then the pain starts. And the pain is, initially it's just in my chest, and it's not on the left side of the chest as most people would expect it's happening. It was actually right in the center of the chest. But then I noticed that every day at about 10 p.m., between 10 and 11, suddenly I start sweating. Then I get the pain, and that's when the angina now started. So I'll get the pain on my arm and all of that. So I went to see the doctor. So we start treating high blood pressure. We're not treating the real problem, but orders all these tests that need to be done. The ECG, the echo exam, lipid test for cholesterol, and gives me a whole bunch of medicine as well. I finally get my echo test done, but as I'm waiting for the echo results and this, I get a phone call from the other people who had taken there, who were doing the troponin test. And they asked me, are you still in the hospital? And I said, yes, I am. The doctor says, you can't leave. And I asked why. They said, you can't leave before you see a cardiologist. Then I go in and I find a different doctor. So he looks at me and he says, it's these troponin results. These troponin results indicate that you're either you had a heart attack or you are having one at the moment. So I looked at him and I said, do I look like I'm having one? He said, no, when I look at you, you don't look like you're having a heart attack. So I said, good. So I'll go see my doctor. If my doctor tells me to come back here, then I'll come back. So I left. I went to see my doctor, and that was the first time the test was ordered for a cardioangiogram, just for you to now check the vessels and stuff like that. So I went through the procedure. So this procedure was to basically remove plaque that was stuck in one of my arteries. And by the time we went in, by the time the doctors went in, the team went in, they found the artery was blocked 90%. That's the reason I couldn't breathe. But because of where the blockage was, it was also the reason I could breathe. I could get to a point where I can't breathe and then continue afterwards. So I would get, like when I was doing the indoor walking, I would walk about half a kilometer and I completely get to a point where I can't move anymore, sit down, rest, gather myself, and then I'd be able to walk the other 2 kilometers. So without a problem. But because of where the blockage was, because it was somewhere on a smaller artery after a bigger one. So the blood has come and then can't move. So now you forced it and then it moved. So whatever happens, I don't know the science, some other doctor can explain. But basically that's what used to happen. And as soon as they removed the plaque, Literally, you see your blood pressure drop. It dropped immediately and went back to what you'd call normal. And then after that, now I was on cholesterol medicine for a period of time. Once they removed it, they did put a stent so that they can hold it up. If 90% blockage, when you remove, then that place is weak. So they put I have a stent in that particular artery. After that, even walking, yeah, I was walking slower, but I could walk the whole three, that time I was doing 3 kilometers. Today I do about 6 to 7. So my job now is to make sure that I keep it clean, because the potential for that happening again is very high. The sins that we are committing now do not affect you now. They sometimes affect you much later. So for me, I think that's basically what happened, because by the time I started eating healthy, I think I had already done the damage.
Now, can you relate to Eva's story, or do you know someone who's having similar symptoms? Talk to us on our SMS lines at 22422. Engage us on our socials. That is at ULIZA Daktari and at Daktari_Mengesa, and our call lines are down below. Now, Daktari, karibu sana.
Asante daktari.
Tuambie kidogo about what you do. What is a cardiologist, or who is a cardiologist? Anashughulika haswa na kazi gani?
Thank you, Lorraine. Kwanza nitasema majina yangu. Majina yangu ni Dr. Mzee Ngunga. Mimi ni daktari wa moyo. Kwa kimombo hiyo ni cardiologist. Nafanya kazi kwa hospitali ya Aga Khan University Hospital hapa Nairobi. So kama cardiologist, kazi yangu hasa ni kutibu magonjwa ya moyo. Na ile kazi hasa mimi hufanya ni ile tunaita interventional cardiologist.
Naam.
Huyo anafanya kazi gani? Interventional cardiologist tunatumia mbinu za kufungua mishipa ya moyo kama bado moyo unafanya kazi. Hapo mbeleni kutibu shida za moyo ilikuwa inabidi mtu afanyiwe upasuaji.
Naam.
Kufanya upasuaji, basi tunasimamisha ile moyo ndio tuweze kufanya hiyo repairs ya hiyo mishipa. Sasa miaka ya hivi karibuni tumepata namna ya kutumia mishipa, unaingia mpaka kwa moyo na unatumia vidunde na waya hiyo dogo dogo kama ile umeona kwa hiyo video, unaingia kwa mishipa na unaweza, kama kuna cholesterol imeziba hiyo mishipa, unaweza kufungua hiyo cholesterol na unaweka stent.
Naam.
Ni kama ile mshipa ya moyo imezibika, basi kuifungua lazima uweke kama kitu ya kuifungua, kama pipe imefungua basi, na ukifungua ile damu inaweza kwenda vizuri.
Naam.
Hiyo procedure inasaidia wagonjwa wasifanyiwe upasuaji na imesaidia hasa kutibu heart attack.
Naam. Aha.
Heart attack mara mingi hufanyika kwa ghafla, mtu anatembea ama umemaliza chakula ya jioni, na inapenda kufanyika sana usiku.
Naam.
Kwa sababu usiku ndio watu wamelala. Kwa sababu fulani ile kiwango ya oxygen inapungua kwa mwili, ile damu inakuwa inaganda rahisi, ndio mara mingi inafanyika usiku. Watu wanashangaa kwa nini ile hata hii procedure, kwa sababu inasaidia, kwa sababu mtu akikuja kwa hospitali mapema, surgery inachukua muda kufanya, lakini hii procedure ya kufungua kupitia kwa mishipa unaweza kufanya within dakika kidogo.
Naam.
Kwa mfano kwa hospitali yetu tuna mtu akikuja na ugonjwa ya heart attack, ile tunasema acute heart attack, ambapo ile ECG inaonyesha hiyo ugonjwa, tunaweza kufungua hiyo mshipa within 1 hour.
There is something very unique about the Aga Khan University Hospital and when it comes to heart issues. Ni nini haswa inafanya hii hospitali iwe unique?
Yes.
Kuna ni nini? What do you provide?
That's a good question because as a hospital several years ago, we decided to utilize what are called quality standards, or standards which elevate the care of people with heart attack. That is, but even before we did that, we actually had what we call an accreditation or standards to improve care for patients across the entire hospital. So whenever you have these standards, it makes sure patients get kind of the same treatment from whichever angle or whichever, doesn't matter which doctor you find or whoever you find, if it's in the laboratory, everything is done the same. And that kind of standard actually improves to standardize care across the spectrum. So for heart attack in particular, we decided to get a special accreditation which enables us to treat People in the most efficient manner. By doing so, when patients come with heart attack, because sometimes they said they occur sudden, there's no warning, and it can occur any time.
Yes.
It can be daytime. And when people come to the hospital, patients have no time to start asking, oh, can I
Register.
talk to somebody else? Can I go and look for money so that I can come and pay you, doctor, so that you can treat me? We realize this kind of delays deny you the opportunity to treat what we are, the urgent problem. Because the moment patients delay looking for other things, then the very essence that you want to treat, because if you treat them early, you save muscle.
Yes.
And if you save muscle, these patients can survive.
Yes.
But if you spend time doing other things, then the same, there's a very, very disease you want to treat will have developed into complications. So in our hospital, we have developed a system where whenever you come with a heart attack and the ECG is abnormal, we treat you immediately. We treat you within the hour. And that enables us actually save patients' lives. And more importantly, actually save even their time in the hospital.
Yeah.
Sometimes we treat people and the next day they are like, oh, doctor, I'm okay, can I go? So that's the beauty about that system. Yes.
Huu mshtuko wa moyo ama heart attack ni nini haswa?
Yes.
What exactly is happening and what are some of the signs and symptoms ambazo mtu anaweza kuwa nazo ili ajue anapata mshtuko wa moyo?
Mshtuko wa moyo ama heart attack ni ugonjwa ambapo mtu anasikia uchungu kwa kifua. Mara mingi uchungu inakuwa katikati ya kifua mara mingi. Sometimes watu wanakuja wanasema uchungu kwa pande ya kushoto, lakini mara mingi inakuwa katikati. Na mara mingi unasikia kama kuna ndovu ameketi katikati ya kifua, anasema I have an elephant on my chest, kwa sababu uchungu inaingia na haitoki.
Haitoki. Aha.
Na mara nyingi watu wanashikwa na wanaanza kutoa jasho na wanasikia vibaya. Sometimes ina hiyo uchungu haikuji katikati ya kifua, inakuja kwa tumbo, ina feel kama indigestion. Unasema kama hii ni acid.
Kama heartburn.
Yes.
Aha.
Sometimes uchungu huenda kwa nyuma ya mgongo. Sometimes inakuja kwa mkono wa kushoto. Mara kidogo pia inaweza kuja upande wa kulia.
Naam.
But mara mingi inakuja katikati ya kifua. Watu wengine symptoms zao hazikui very clear.
Clear.
Na hii inafanyika hasa hasa kwa wanawake, kwa sababu ambayo ni complicated. Sometimes wanawake wanasema, oh, uchungu kwa tumbo, uchungu kwa mgongo. So symptoms zao hazikui as straightforward kama za wanaume. Wanaume mara mingi symptoms inakuwa straightforward like 80-90%, lakini kwa wanawake zinakuwa tofauti.
Najificha kidogo.
Na hiyo ndio challenge ya kudiagnose hii ugonjwa kwa watu tofauti. Yes.
So ni muda gani unaweza sema wakati ukianza kusikia hizi symptoms, kuna kitu ambayo mtu anaweza fanya akiwa nyumbani, ama what is the best action to take ukiwa umeanza kusikia hiyo mtu ni kama hiyo uchungu na hizo dalili ambazo unazungumzia?
Mtu akisikia uchungu ama hiyo dalili, hii ni swali mzuri. Unaweza fanya nini kabla ufike hospitali?
Naam. Naam.
Hii uchungu mara mingi vile nimesema inakuja kama pressure, tightness, unajisikia huwezi pumua, unaanza kutoa jasho. Ukisikia hiyo dalili mara mingi inakuwa shida ya moyo. Unaweza fanya nini? Kitu kimoja, kama uko na dawa aina ya aspirin kwa nyumba yako, uchukue ile tembe, usimeze, unatafuna.
Aspirin kwa kweli.
Sababu ukitafuna inaingia kwa mwili haraka. Ukitafuna ile tembe na unameza na maji, hiyo dawa inaweza kusaidia.
Naam.
Kulingana na ile utafiti tumefanya, inaweza punguza ile madhara ama complications heart attack kwa percentage kubwa. Kwa hivyo hiyo dawa inasaidia.
Naam. So unatafuna tembe ngapi daktari?
Hata kama
Moja, mbili?
iko tembe inakuja kwa 75 milligrams, unahitaji ine hizo tembe.
Aha.
Kama ni ya 75 milligrams, ine inakuja 300 milligrams.
Naam.
Na hizo tembe usimeze, unatafuna.
Unatafuna.
Inafanya kazi within 15-30 minutes. Lakini ukimeza inachukua muda mrefu.
Zaidi. Aha.
Na hiyo tembe ukikunywa basi watu wengine wanaweza kusikia vizuri ama unaweza bado hiyo symptoms inaendelea, lakini hata kama ikiendelea hiyo dawa ukishakunywa inasaidia. Kitu kingine ni kuambia ile mtu wa karibu na wewe, kwa sababu mara mingi watu wanasema, oh, mimi nitajipeleka kwa hospitali. Ni kuambia mtu yule wa karibu na wewe, kwa sababu ukiambia mtu wa karibu na wewe, number one, anaweza kutafuta ambulance, number two, anaweza kukusaidia ufike kwa hospitali.
Ufike kwa haraka. Naam.
Ile njia mzuri ni kuja na ambulance. Watu wengine wanafikiri wanaweza kuja na gari yake, alafu unakwama kwa ile barabara. Lakini ukiwa na ambulance, Kama una aspirin kwanza wanakupatia kwa sababu wako nazo kwa ile ambulance. Na ile hata ile ECG kama wanaweza kufanya hata ile ECG kwa ile ambulance.
Pale wakiwa njiani.
Wanajua hii ni shida ya moyo. La, hii si shida ya moyo ama ni shida ambayo haijajionyesha bado. Okay?
Daktari, ukiangalia wanawake na wanaume, umesema kuna tofauti.
Yes. Yes.
Tofauti ni ipi ukiangalia zile dalili ambazo zitatokea kwa mgonjwa mwanamke na yule mwanamume?
Yes, kama vile nimesema kwa wanaume usually uchungu inakuja, fanya nitumie, inakuwa kama straightforward mara mingi 80-90% of the time. Uchungu inakuwa kama pressure inaketi kwa kifua, natoa jasho. Lakini kwa wanawake sometimes anasikia anasema sisikii vizuri, ama naumwa na hapa karibu na tumbo, ama uchungu inakuja kwa mgongo. Kwa hivyo the symptoms inakuwa less straightforward kwa wanawake majority of the, mara mingi kuliko wanaume. Ndio wakikuja kwa hospitali watu wengine upasi kuignore zile symptoms. Unapaswa kuambia hii inakaa inaweza kuwa moyo, kwa hivyo lazima tu kague zaidi, kwa sababu ukiwacha huyo mgonjwa akienda nyumbani zile complications zinakuwa zaidi. In fact ukiangalia kwa ile utafiti tumefanya tumeona kwamba more complications occur in women kwa sababu ile ugonjwa inakuwa diagnosed later, baadaye inachukua muda mrefu, sababu anasema hii inakuwa not straightforward, kumbe ni ile shida.
Baadaye.
Grupu nyingine ambayo inaleta shida ni watu wako na ugonjwa wa sukari. Mtu akiwa na ugonjwa wa sukari, ile shida ya uchungu haikui very prominent, inakuwa kama kifua haisikii vizuri, mzito kama hiyo. Ile uchungu haikui very straightforward. Again, kwa sababu ile system yao ya kutransmit uchungu inakuwa imebadilika, shauri ya ugonjwa wa sukari.
Naam, tunataka kuelewa ugonjwa wa sukari na magonjwa mengine yanaathiri haswa vipi ambavyo utakuja na dalili hizi, na pia tungependa kujua ukifika hospitali unatarajia ufanyiwe nini. Tafadhali ongea nasi kwa namba zetu za simu ziko pale chini ya our SMS lines 22422 and engage us on our socials. See you after the break. Naam, welcome back. Now we are going to get right into our questions. Now, tunaulizwa hapa, fafanua tofauti ya heart palpitations na heart attack. If you constantly have heart palpitations, does it pose as a risk of heart attack in future? Huyu ni Christine kutoka Kitengela.
Yeah. Palpitations mara mingi wagonjwa hutumia ku describe the feeling of the heart beating. So sometimes it is beating fast, sometimes it is beating irregularly or kind of not uniformly, and it's a different disease in contrast to a heart attack. So palpitations usually come and go. So sometimes everything is okay, sometimes they come and go. So that's a different disease. And palpitations themselves are not a heart attack. A heart attack is usually a continuous severe pain. Sometimes it can wax and wane over the course. So some people, it goes away, they assume, oh, everything is okay, only for it to recur, like sometimes the night. In contrast, for example, to angina. Angina is that kind of pain which comes when you climb the stairs. When you try to climb the stairs, you feel something. Oh, when you relax, it goes away. The next day you try, and then it comes again. That's when we call it angina. Angina means pain that occurs when you try to exert yourself. Sometimes if angina persists for very long, actually it's like a warning.
It's a warning shot.
It can become a heart attack, just like the case for Eva, which we saw here. It means he was getting some warning signs. She feels pain, pressure, tightness. When she stops, it goes away.
It goes away.
After some time, the clot forms and now the artery blocks completely, and that's when it becomes a heart attack, which is much more severe pain.
Okay, Daktari, let's take a call. Hello.
Hello?
Hello, hello. Habari ya jioni.
Mzuri, uliniambia ni hold on.
Karibu Margaret, tunakusikiza.
Ndio nakwambia nilifanyiwa operation 10 week, that is 2023.
2023.
Walifanya ilikuwa coronary, I had coronary whatever bypass.
Bypass.
Sasa walipasua kwa mguu wakatoa veins hapo, but I still have pain in my chest.
Una miaka ngapi?
Niko na 65.
65. Na una magonjwa mengineo pengine shinikizo la damu ama pressure?
Nina ka pressure, niko na nini na sukari.
Sukari. Naam. Asante Margaret. Daktari anasema amefanyiwa bypass lakini bado ana uchungu.
Yeah, so bypass ndio matibabu ambapo kama mishipa ya moyo imezibika na imezibika mahali kwingi, wacha nitumie hiyo jina, Kwa hivyo inaweza kuzibika mahali pamoja ama inazibika mahali kwingi.
Sehemu nyingi. Aha.
Basi huyo mgonjwa anakuwa candidate wale tunaita bypass. Bypass inamaanisha nini? Inamaanisha mahali mshipa imezibika, unawachana nayo, unaweka mshipa ingine mbele ya hiyo mahali imezibika, ndio moyo iweze kupata damu na iweze kupata nguvu. Sometimes ukifanyiwa bypass ni kweli uchungu unaweza kuendelea, labda hiyo bypass kwa sababu tunatumianga mishipa iko kwa kifua, na pia tunatumia mishipa ambayo tunatoa kwa miguu kama vile ilifanyiwa kwa huyo mgonjwa amepiga simu. Kwa hivyo inawezekana hiyo mishipa kama imefail kwa sababu yoyote, ile uchungu inaweza rudi, especially so kama ile uchungu ni ile ya moyo.
Inaweza rudi.
Ukitembea, ukipanda stairs ama ukijaribu kutembea na haraka unasikia uchungu na kubidi usimame. Inamaanisha hiyo shida inakuwa imerudi. Inawezekana, lakini mara mingi haifanyikangi haraka baada ya bypass. Hiyo inafanyikanga baada ya miaka kadhaa. Kwa hivyo lazima akaguliwe, angaliwe hii shida ni shida ya moyo ama ni shida tofauti. Sometimes hiyo inahitaji tufanye ukaguzi zaidi.
Zaidi.
Especially test mzuri inasaidia kwa hiyo ni ile tunaita treadmill test, ambayo mgonjwa anakimbia, unaangalia ile ECG unaona kama inabadilika.
Ile ya stress kujua.
Ama kama sio, unafanya test inaitwa stress echo, ambayo unafanyisha mtu mgonjwa mazoezi, unaangalia kama ile moyo inapiga vizuri ama inashindwa. Hizo ndio options ambayo tunafanya kwa hospitali watu wakipata shida kama hii.
Okay.
Yes.
Sawa sawa. Anasema, thanks Daktari for the informative session. Does a clean ECG mean the absence of heart issues? When exactly do we need an echo and what do the two test? Huyu amesema anatoka Busia na yoitwa Okwako. Tuna simu kutoka Kericho. Hello. Hello.
Hello.
Hello Dennis, karibu uliza daktari.
Oh, roho yangu inapiga kama inakaa kusimama hivi.
Dennis, tapaza sauti kidogo.
Hello?
Hello.
Eh?
Tunakusikiza. Naam daktari, tukiendelea kumsubiri Dennis, huyu ameuliza kutoka Busia, hii ECG ikiwa sawa inamaanisha kila kitu iko shwari ama kunaweza kuwa bado na tatizo? Na anataka kuelewa ECG echo tofauti ni gani?
Yeah, ECG inaangalia electrical system ya moyo. So moyo iko na vitu mingi, iko na system ya electrical na hiyo ni ECG. ECG inaonyesha vile moyo inapiga step after step, na ile kuna ile rhythm yake. Lakini ndani ya hiyo kama kuna shida fulani unaweza kuona inabadilika. Hiyo electrical system kama kuna shida ya moyo tunaona inabadilika. Mara mingi kama kuna shida ya moyo kama ile heart attack, unaweza kuona hiyo tofauti kwa ECG. Sometimes unaweza kupata heart attack na ile ECG haibadiliki. Hiyo inawezekana. Ndio nasema unaweza kuwa na heart attack hata mshipa imezibika na ile ECG iko normal. Hiyo ndio limitation kama unaweza kutumia hiyo dawa, hiyo term ya ECG. Kwa hivyo inawezekana unaweza kuwa na heart attack na ECG ikuwe normal.
Iko sawa.
Kwa hivyo ECG yenyewe haimaanishi huna heart attack. Ndio kama tunaona mgonjwa ako na kifua ni mzito, nasikia vibaya, unafanya kwa iko mzuri, huwezi kumwambia kila kitu iko shwari. Hapana. Unafanya test inaitwa troponin. Hiyo test inafanya inaangalia kama ile misuli ya moyo ina strain ama imeathirika na hiyo.
Imeathirika.
Kufanya troponin iko juu inasema oh, ECG iko sawa, lakini kweli misuli ya moyo ina strain. Ukiona hiyo iko abnormal, basi unajua hii ni heart attack, alafu unaanzisha yule mgonjwa matibabu kamili.
Tuna simu kutoka Eldoret. Hello.
Hello?
Salman, karibu uliza daktari.
Yes, mi naitwa Samuel kutoka Eldoret. Nimekuwa na matatizo ya moyo tangia utotoni yangu. Sasa niko na miaka 57. Ni kama ilianzanga nikiwa na miaka 10 hivi. Moyo wakati ingine huwa inapikapika.
Naam.
Inapika pika, inapika pika mpaka inasababisha mpaka niweze nikainama kidogo ndio ipoe. Wakati mwingine ikipika pika inaweza enda karibu dakika 5, wakati mwingine dakika 2 ndio ipoe. Iliendelea hivyo nikiwa kijana mdogo, ikiendelea hivyo mpaka juzi miaka ya 90 nikaenda kwa hospitali.
Naam.
Nikaeleza daktari vile moyo yangu inapikapika. Akaniambia we hujafikisha miaka 35 ambapo pressure inaweza kukushika. Wakanipatia tu madawa lakini haikupoa.
Haikupoa.
Na haitokei kila siku, inatokeanga tu, inaweza maliza hata karibu miezi 2 ama mwezi mmoja inatokea. Na inaweza tokea tu kabla, labda unaweza stukia kitu hivi, kwa mfano unaweza stukia kitu ustukie kitu labda umetoa kitu kwa haraka, unaona moyo inaanza kupika pika, na ikipika pika inakuchokesha.
Naam.
Sisikii uchungu yoyote, lakini inanichokesha, siwezi kuendelea kufanya shughuli ile nilikuwa nafanya.
Naam.
Itabidi mpaka niiname mpaka ipoe. Ikisha poa inakuwa kawaida, inapika pika kawaida.
Asante.
Inapoa tu inakuwa kawaida.
Aha. Aha.
Inarejelea hali ya vizuri. Sasa hiyo kitu imeendelea mpaka juzi nimeenda kwa hospitali. Mtaalamu ya nini ya moyo wakanipima, wakasema ni pressure.
Naam.
But wakati walinipatia madawa zingine ikaenda ikazidi. Nikaenda kwa hospitali ingine wakanibadilishia madawa, nikapewa hii dawa aina ya inaitwa Cardiol 6.25.
Naam. Haya, asante kwa swali lako, wacha tutalirejea sasa hivi. Naam, maswali mengine yanasema, daktari, what causes a very sharp chest pain that does not last long on the left? Nyingine nasema, daktari, mimi roho yangu hupiga mbio alafu nasikia sina nguvu. Aha, swali lingine nasema, hi daktari, nasikia kifua ikiwa mzito usiku nimelala in the middle of the night. Shida ni gani? Hiyo inatoka Monica kutoka Kikuyu. Mwingine anasema, kindly, I have had heart problems of recent, always sharp pain, burning in my chest, my breath is like not there, stomach bubbling, and sometimes I faint and find myself in the hospital. Kindly, how do I manage this situation? So hapa maswali mengi yanazungumzia dalili hizi zipi mingi hizi. Lakini kabla tujarudi hapa daktari, ningependa umalizie, ulikuwa umetueleza ECG ni nini. Tafadhali rejelea mambo ya echo, alafu tukuje kwa haya maswali mengine.
Yes, echo kwa upande mwingine ni test inaangalia ile structure ile ya moyo. So tumia ultrasound. Ile ultrasound ambayo kama inaangalia mtoto kwa tumbo.
Naam.
Ultrasound ambayo inaangalia other organs in the body. Hii ultrasound inaonyesha moyo inapigaje. So unaweza kuassess inapiga vizuri, inapiga vibaya, ama kuna mahali haifanyi vizuri. Kwa hivyo echo is an advanced form of checkup, especially when the disease is not evident on the ECG. Kama unaangalia ECG unaona iko sawa, ile echo inakuonyesha kuna shida upande fulani.
Naam. Naam.
Kwa hivyo echo ni actually is a doctor's window to the heart. Echo tunaweza kuona moyo kama vile unafanya kazi. Na mara mingi echo hutupatia diagnosis more than 90 to almost 100% of the time. Unatupatia, inakwambia this is where the problem is. So mara mingi kuja kwetu sisi cardiology, kazi yetu ni kuangalia moyo, hasa kwa moyo. Watu wengi kuja, oh, ile echo imefanywa imeonyesha shida fulani. Ama tukipata kuna shida tunaangalia na hiyo echocardiogram inatuonyesha where the problem is, alafu naweza kuitibu kamili. So it's actually the doctor, cardiologist window to the heart. So many, many conditions, almost 100% we can diagnose using an echocardiogram.
Zitajulikana pale. And can you make just one comment kuhusu hizi dalili? Umeona maswali mingi wanasema daktari, nasikia hivi usiku, moyo unapiga hivi. Maybe just one other comment on the signs and symptoms kwa haya maswali ya hii ugonjwa.
Kwa hivyo mara mingi kama vile nimesema hapo mbeleni, heart attack ni uchungu. People feel pain and pressure. And usually it is continuous. If the pain is not continuous, if it comes and goes, comes and goes, then we call it angina. Angina means pain that comes in a predictable fashion. Okay? Now, Kuna hii swali inaitwa palpitations, mdundo wa moyo. Moyo inapiga, inadunda, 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 unasikia una nguvu, alafu inatulia. Halafu kitulia unasikia uko mzuri. Halafu inakuja tena, inasunga, inapiga, mdundo inaendelea dakika 1, dakika 10, hata even 1 hour. Halafu inakwisha. Hii ugonjwa ni kweli iko. Tunakuja inakwenda. Kudiagnose hii ugonjwa sometimes sio rahisi. Na ukifanya yule mgonjwa ECG na ukifanya echo, ukiona iko sawa, haimaanishi hakuna ugonjwa. Na hii ugonjwa hailetwi na hypertension. Hiyo ni tofauti. Unaweza kukuta mtu pressure yake iko juu. Hiyo ni tofauti na hiyo ugonjwa mgonjwa anaelezea. Ni kweli ako na hypertension, inapaswa kutibiwa.
Naam.
Lakini inakuja inakwenda, inakuja inakwenda, ni ugonjwa tofauti. Na kwa lugha yetu tunaita arrhythmia.
Naam.
Ni mdundo ambayo inakuja na sometimes inaweza kuja na inaweza kuangusha yule mgonjwa. Yule mgonjwa anaweza kuaga dunia.
Ile alikuwa anasema anaanguka anajipata.
Sababu inakuja inaenda, inakuja inaenda. Kwa hivyo inaweza kuendelea mpaka siku moja yule mgonjwa kwa maana inakuja usiku, alafu yule mgonjwa anaweza kukosa kusurvive, anakufa usiku. Kwa hivyo kudiagnose shida inamaanisha lazima utafute mbinu tofauti za kuitafuta.
Naam.
Hizi mbinu ni zipi? Sometimes tunakuwekea mashine ambayo mgonjwa anakaa nayo kwa several days.
Naam.
Ile
Daktari, naomba ushike pale pale. Maanake tunataka kurejea kuzungumzia hayo. Now, earlier this week we joined Daktari on some very interesting surgeries, so stay tuned to watch those videos and find out more about the treatment of heart attacks. Don't touch the dial. And welcome back. Now, Daktari was talking to us about palpitations. Zile swali mnauliza kuhusu moyo kupiga kwa haraka kabisa. Na ni nini haswa tunafanya ili tuzichunguze zaidi kwa upana na kina. Now, Daktari, please talk to us about what do we do about these palpitations? How do we investigate them?
So when people go to the hospital with these palpitations, which I've explained, sometimes they are, in medicine we call them paroxysmal. They come and go, come and go. So when people go to the hospital, sometimes they are told, I cannot find anything. But indeed, the patient actually has a problem.
A problem.
So we have to do what we call a heart rhythm monitor. So we put a device on you, you go home with it, and it can last between 1 day, sometimes up to a week. We have devices which even last for months, but those ones are implantable devices. So these options are available for patients where the symptoms come and go. Because if you don't investigate, the patient keep getting episodes. Then the patients, sometimes they are diagnosed as having psychiatric problems because whenever they come to the hospital, it looks like it's normal. But it's true.
When they go home.
When they go, everything looks normal. So they should not be dismissed. So you have to do what we call a heart rhythm monitor. And once you do so, you can actually find what the problem is. And actually, most of the time, these are treatable problems. So in our hospital, we do treat, whenever you find these problems, we are able to treat them. And once they are treated, they no longer have to come to the hospital or have problems at night when they are scared of sleeping because they'll wake up with the palpitations.
Okay, Daktari, there's a question on good evening, Daktari. What is the difference between heart attack and stroke and myocardial arrest? And are there different types of heart attack? So stroke, heart attack, tofauti iko wapi pale?
Yes. Yes, so heart attack ni mshtuko wa moyo. It's where the people get chest pain, they can't breathe, and they start sweating, and sometimes they can faint and collapse. And for just, it's important to know that people think heart attacks are a small thing, but it's a big problem. People will be surprised to know that most heart attacks don't even reach the hospital. They actually die at home before they reach the hospital. Most of people who have sudden deaths or very sharp pain, they actually die before they reach the hospital. So even the ones who come to the hospital are a minority. So in fact, if we are talking about heart attacks, the best way to prevent them is to have people checked early. And if you have the so-called risk factors, if you have diabetes, blood pressure, cholesterol, if you have that conglomerate of things and we put you on treatment, you can actually delay heart attacks for a very long time. So being checked and being checked for the risk factors is key in preventing, because some people, by the time you get chest pain, it's very late, they don't even make it to the hospital. So that's a very important point. Stroke, on the other hand, is where patients get paralyzed on one side or they lack speech, they cannot talk. You look at someone's face, the face is deviated towards the one side of the face, the mouth, for example, and they are paralyzed. So that's usually a stroke.
So a stroke is different because it affects the brain.
Brain.
And many of the times, these patients tend to have the same problem, which is blood pressure, diabetes problems, sometimes cholesterol problems. So a heart attack and a stroke are completely different problems, but more or less related to the what are called risk factors, which is common in diabetes, blood pressure, and cholesterol problems.
The risk factors.
There is another question about, are there different types of heart attacks? Usually a heart attack is a heart attack for the patient's sake. People come with chest pain. It is true when they come to the hospital, you may find sometimes it's caused by something different. So in that case, we call them like different types. But by and large, 99% of heart attacks are blood clot related and cholesterol related. 99%. A very, very small number could be caused by other things, which is basically a minority. But by and large, they are caused by cholesterol problems, which cause clots to form in the arteries and causing the sudden development of the chest pain. Then there is cardiac arrest. Cardiac arrest is a culmination of all these problems. So when the heart gives up and it stops, that's what we call a cardiac arrest. That means whatever problems which are ongoing could actually be caused by a cardiac arrest, can be caused by a heart attack, it can be caused by a stroke, it can be caused by other problems which are outside the heart. But it means the heart has struggled enough and it has stopped, and usually it's a precursor to death.
It's tired.
So whenever people develop cardiac arrest, we try to resuscitate the heart first as we look for the problem which has caused it, and then we treat it subsequently. But the key is to resuscitate the heart first. If the heart gets better, then it gives you a chance to treat whatever could have caused it. For example, could have been a heart attack, it could have been a problem with the chest, it could have been a problem with the brain, but usually it's a precursor to death.
Naam. Daktari, in just 2 minutes, could you comment about the treatment options? Ama ni vitu gani ambazo mnafanya kwa hawa wagonjwa wakiwa theater ama hospitalini?
Yes. So whenever people get a heart attack, as I've said, there are several treatments. The first treatment is actually medication. As I've said, aspirin is a drug that we give. If you come to the emergency department and we find indeed you have a heart attack, we also give the patients blood thinners. What blood thinners do, they help dissipate or dissolve the clot. Because by doing so, you improve blood flow and you can actually save this patient's life just by giving them a blood clot. Sometimes in the emergency department, we do have what are called clot busters. That means if there's a large amount of clot in the artery, we give you a clot buster, it opens the artery, and the patient feels better. So those are among the first line of treatment.
Yes.
In a large number of patients, they are taken to what we call a catheterization laboratory, where we put tubes and wires and stents, and we open up the blocked arteries. In that group of people, that's what we call in angioplasty. We open the arteries using stents. If the patient has multiple blockages, opening that artery is not enough. You may have to open that artery, and then you send them for surgery, like bypass, like that patient mentioned, that patient who rang from Tenwek. And again, after even treating these patients, they always end up with medication at home. What are these medicines for? They prevent the recurrence of the clot. They prevent the cholesterol buildup. Other medicines treat the diabetes. Other medicines treat the blood pressure. That means we have to treat everything else that is causing the hair, because heart attacks can recur.
Yeah.
If you don't treat whatever was causing it, and we don't want a recurrence, because a recurrence is the outcome you don't want. So actually, most heart attacks can be prevented if people go for checkup and they undergo good treatment. Yes.
Okay, Daktari, just 1 minute to give us your parting shot. Ni nini ungependa wagonjwa wako pale nje wakumbuke kuhusu mambo ya heart attack na kesho ukiwa World Heart Day?
So tomorrow we are celebrating the World Heart Day. The theme for this year is don't miss the beat. Okay? Because the heart never stops beating. From the time from conception, I'm happy you are an obstetrician, so you know everything about conception from 6 weeks.
Yeah.
Today, the heart does not stop beating. The moment it misses that beat, or the moment that beat is abnormal, is when you start developing the so-called palpitations. And if something else happens and you get a heart attack, that's when the complications arise. My parting shot is number one, heart attacks are preventable. How can you prevent them? You can prevent them by avoiding those things which eventually culminate to a heart attack. What are these things? Preventing diabetes or treating it if it is there. Preventing hypertension, if it is there, you treat it. If you have cholesterol, treat it. And indeed, this can be done by both diet And medication. Sometimes when you talk of treatment, people think it's always medicine. No. Sometimes there are things that you can do which can lower your blood pressure, like avoiding salt, eating good food to avoid cholesterol, and in fact, even for diabetes. So it's not everything that requires medications. And for those patients who have these complications, also they can go for checkup. And heart attacks are treatable. In our hospital, we are lucky because we have what we call a certification pathway. It's the only one in this country, by the way. There's no other hospital just this certification. Because we can treat the heart attack within the hour and get our patients better. And this avoids complications and it gets them better sooner.
Thank you so much, Daktari.
Thank you.
Tumeshukuru sana kwa kuwa nasi kwa leo. Thank you to you. And thank you so much for our sponsors on this show, the Aga Khan University Hospital, a center of excellence for cardiac care and accredited for emergency care when it comes to all matters heart attack. Now, please remember to keep those 4 tablets of aspirin on your bedside. Should you get these symptoms, tafadhali umeambiwa utafune, usimeze, and this can be a life-saving strategy as you plan to get yourself to the hospital as fast as possible. And remember tomorrow, as we've said, do not miss a beat. Happy World Heart Day.
Uliza Daktari brought to